Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mwambie jirani yako, mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Mambo haya hao wanafunzi wanamwendea Yesu kwa faragha. Walikuwa na shauku ya kujua nini kuja kwake na mwisho wa dunia. Lakini mimi nimeandika kichwa cha habari, ishara ya mwisho na nyakati za mwisho. Ishara ya mwisho na nyakati za mwisho. Amen. Ulipookoka ulikuwa na moto sana wa kutaka Mungu akusikilize matakwa yako alafu ajibu. Jinsi ulivyoendelea kwa muda ndivyo pia uliendelea saa nyingine kukata tamaa. Saa nyingine ulikuwa unawaza hata kumwacha Yesu. Haleluya. Hawa wanafunzi tunaposema faragha sio kwa waziwazi, maana yake wanamuuliza, hata inawezekana watu wengine wasisikie. Haleluya. Kwamba utueleze mambo haya yatakuwa lini, nayo nini mwisho wa dunia na kuja kwako. Tunaelewa kuna mambo mawili hapa. Kuna Yesu kurudi kulichukua kanisa na kuna mwisho wa nini. Walitaka wajue mambo hayo, mwisho wa dunia na Yesu kuja kurudi kulichukua kanisa. Sasa hivi ambacho tunapambana nacho ni kuhakikisha sisi tuliookoka, sisi tunaolita jina la Bwana, tunyakuliwe kwenda wapi? Mbinguni. Ndio sosi kubwa tulio nayo. Lakini Yesu aliwatahadharisha wanafunzi hawa. Haleluya. Nitasoma. Biblia inasema katika ule mstari wa 5, Yesu anawajibu wale wanafunzi, anawaambia, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Wapo hawapo? Haleluya. Inawezekana hata wewe wakudanganya. Haleluya. Watu walio wengi wanaangalia wale manabii wa. Niliwaambia hivi siku ile kwamba kuna watu hawaji kanisani, kuna watu hawaingii kwenye maombi, kuna watu hawafanyi vitu vingine, lakini wanaweza kuzidi wewe ambao unakuja kanisani, lakini una sababu na matokeo ni kwenda wapi? Mbinguni. Haleluya. Wakristo walio wengi ndio wanaolialia. Wakristo walio wengi ndio wenye kusema Bwana ameniacha, Bwana amefanyaje? Akamwambia wengi watakuja kwa jina langu nao watadanganya wengi. Ngoja nikwambie mpendwa, mimi nilipookoka mpaka leo najifunza neno hilo hilo kwamba kujitegemea wewe kama wewe ukishaokoka ni faida kubwa ukamtegemea Mungu. Wewe mwenyewe ukajiongeza ukamtegemea Mungu. Wengi watakudanganya, wengi watakuja kwa jina la Yesu. Anayasema maneno ya Yesu, lakini sio ukweli, ndani yake humo hamna utauwa. Haleluya. Mimi nawaambia toka nimeokoka na nimekuwa mchungaji, huwa sitaki kujipendekeza kwa mtu, wala sitaki kujikomba najikomba kwa Yesu wangu. Siwezi nikakuinamia hapo baba yako nikakuinamia kwa sababu sijui una nini. Mimi ninacho preach ni injili, uikatae usikatae, Imefika. Ndio kazi hiyo tuliyoitiwa. Sikuitiwa kupendwa na watu. Unaona Yesu anambia wengi watawasaliti hata kuwaua. Wewe ukitaka kupendwa na watu, uonekane unapendwa na watu, hauko sawa mbele za Bwana. Ukipendwa na Mungu utaonekana sawa mbele za Mungu. Usitafute sifa. Haleluya. Nilikuwa namwambia mtu mmoja Irunde, mimi nimeombea watu wengi wamepona, vilema wametembea, viwete hujawahi kunisikia na kwenda kwenye redio. Nasema nimemwombea fulani amepona. Kuna watu mlikuwa matasa hapa, mmepata watoto, uliwahi kusikia natangaza? Mimi najua alichoniitia Mungu ni kusema neno na kuambia watu makosa yao ili watubu waende mbinguni. Yesu anawatahadharisha siku hizi tulizo nazo, mtasikia habari za tetesi za vita, taifa na taifa kupigana, ufalme na ufalme kupigana. Hivi leo falme hazipigani, watu wako chama kimoja, wako wana grupu moja, lakini wanapigana wao kwa wao, ufalme na ufalme wanapigana. Hakuna njaa. Yesu aliwaambia njaa zipo, vita vipo, matetemeko yapo. Hizo ni dalili za kurudi kwake mwana wa Mungu. Haleluya. Wewe nilikwambia siku ile, watu wanaosema kweli huwa wanachukiwa na watu waongo. Ukisema kweli watu hawataki, wanataka wadanganywe, wapelekewe hivyo hivyo hivyo. Lakini nataka nikwambie, utakuja kushuhudia mwenyewe Yesu anaporudi kulichukua kanisa, ni watu gani walikuwa kanisani wanamtumikia Mungu na wengine walikuwa wanakwenda tu ili mradi mkumbo. Na ndio maana ameweka muda. Sehemu inasema watu wengi watakuja, watadanganya wengi, yamkini hata walio wateule watadanganywa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtu anakuambia nikitaka kukuombea sasa nipe hela, ukitaka kufanya hivi komboa hadi mama kwenye neno. Yesu alitahadharisha siku hizi tulizo nazo ni mbaya. Anasema manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Wapo sasa wanadanganya wengi. Unaweza usiende kwenye ibada zao, lakini ukajiungamanisha kwenye TV. Wengi mnajiungamanisha hapa, upo tu unatoa macho, kitakacho kupata utajua. Simama ule neno ule gongo, simama ukaribiwe, simama uonywe, simama utembee. Kuna watu wengine hawafurahii maisha ulionayo, wanataka urudi nyuma, urudi kwa shetani, lakini Yesu alisema hautafika mwisho. Manabii wengi wamedanganya watu, masabuni, mavitambaa. Niliwaambia siku ile, kitambaa sio kibaya, hata mimi ninacho, lakini siwezi kukitumia kama upako wa Mungu. Sabuni ninazo nyumbani, mafuta ninayo, lakini siwezi kuvitumia kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Tunalisema neno, watu wanapokea neno. Haleluya! Nilikwambia unaweza ukaombewa leo ukapona mwaka 2030. Sio saa hiyo hiyo. Mimi sikupona, niliombewa sikupona, utapona. Haleluya! Tunayokwambia hawa manabii wanatisha, ni dalili hizo, wanajifanya wanaitumia neno la Kristo. Ngoja nikwambie, wale watu wakihubiri Injili, manabii wa uongo, kama wewe huna nguvu ya Mungu huwezi kuchambua kwamba ili utaona neno lile ni la kweli. Haya, jiungamanishe. Chukua maji ulipo na sabuni hapo, wanawaambia hapo nyumbani ulipo kuna sabuni, kuna maji. Hakuna siku yoyote ambayo Yesu alisema mtatumia maji kwa jina langu, mtatumia mafuta, mtatumia sabuni. Alisema kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa wapate afya. Kwa jina langu mtatoa pepo, mmepata bure, toeni bure. Haleluya! Utashangaa mtu ametendewa mambo makubwa na Bwana, hataki kusema, hataki kusema.
Tangaza, mimi niliombewa sikupona, ushindwe na ulegee katika jina la Yesu. Umepokea miujiza hapa. Hii madhabahu sio madhabahu ya shetani, ni madhabahu yenye nguvu ya kubariki watu. Kupitia madhabahu hii utabarikiwa, utafunguliwa milango ya neema, utaacha dhambi, utakwenda katika dhambi unazotenda. Haleluya! Mimi nimemuona Mungu, nimemuona Mungu toka nimekuwa hapa, toka nimekuja Mwanza, nimemuona Mungu kupitia madhabahu hii. Nimemuona Mungu akifungua watu, nimeona Mungu akibariki watu. Kuna binti moja yuko Lindi kule, juzi tu anasema, mtumishi wa Mungu, nashukuru mpaka sasa hivi uchumi wangu ni mzuri mno. Sikumuuliza mimi kwamba ulipata nini baada ya kuombewa, alipiga mwenyewe, uchumi wangu ni mzuri, nilikuwa nimefilisika, lakini sasa namshukuru Mungu, ninaendelea vizuri, bajeti yangu ni nzuri. Yesu nimemuona, Yesu ulionayo baba usimwache. Haleluya! Wewe unatendewa miujiza unanyamaza. Mshukuru Mungu. Hawa wanafunzi Yesu akawaambia, mtasalitiana, mtachukiana na upendo wa wengi utapoa. Hivi wewe una upendo sasa? Si umepoa? Upendo ulikuwa nao mwanzo unao? Si unamchukia ndugu yako, unamchukia jirani yako? Haleluya! Upendo uliokuwa nao sasa hauna. Kazi yako kusema watumishi wa Mungu vibaya na kuwatangazia mabaya. Haleluya! Niliwahi kukwambia mimi sio mtu wa kukisia kisia. Ukitaka kumjua Mungu nichokoze mimi muone Mungu wangu, utajua atakachokufanya wewe. Haleluya! Mimi nikiwa Magu, ngoja nikwambie, nikiwa Magu, mama mmoja akaropoka. Mimi siwaamini sana, siwaamini sana, namwamini Yesu. Mwanadamu simwamini sana. Akaropoka, watu wanatungaga maneno ya ajabu. Amefika anawaambia watu, nimekuta mchungaji Ruta anakunywa pombe Magu. Mimi nilipoamua kuokoka kama wewe ulivyoamua kuokoka, niliamua kuacha dhambi. Nikitaka kurudi kwenye pombe siwezi nikajificha. Nimfiche nani? Taenda hadharani, lakini kuliko kubambikiza maneno ambayo mtumishi wa Mungu hayafai wala hana, utapata laana. Akasema huyu nimemkuta anakunywa pombe Magu. Mimi akaja akaniambia mzee mmoja wa kanisa, mchungaji, kuna mama mmoja amesema eti alikukuta unakunywa pombe Magu. Pombe gani? Mapuya nini? Bia. Mimi ninavyomuelewa Mungu alikonitoa. Akasema basi wewe tulia, utamuona Mungu. Na wewe ukichokozwa uko kwenye usahihi, usiseme maneno, nyamaza. Utamuona Mungu atakavyokupigania. Usijitetee, yuko mtetezi wetu, yuko hai. Tulia, usitapetape, tulia, Bwana yupo. Ubarikiwe sana. Bwana yupo, tulia, hakuna kutapatapa. Oh, vitu alizokuwa nazo hamna, vitu alivyokuwa navyo hamna. Haleluya. Siku moja mimi mwenyewe tuko na mke wangu mzee Yesu alikuwepo, nikamkuta Magu pale. Ehe, vipi wewe? Mchungaji, habari za siku, ulishapata na gari? Akasema nilishapata. Nikamhurumia, nikamchukua mke wangu tukaondoka naye. Ilikuwa ni siku nafikiri Jumamosi. Tukampeleka Gulioni, nikamwambia sema unachotaka kununua hapa, nitakununulia mimi. Wale watoto aliowategemea, wajukuu aliowategemea hawapo. Kuna kabinti kamoja ndio kanamuongoza tayari, hata kutembea tembei. Mimi wakati tunatoka pale kwenye msiba, nilimuingiza mimi mwenyewe kwenye gari. Haleluya! Mali si kitu, vitu si kitu. Acha uongo, ameiba vitu yetu. Acha kujitapa, acha kutembea huko na huko unasema maneno yasiyofaa, yatakuja yasifae kwako. Akasema na jiko sina la kupikia, nani na visu vya kukatia mboga, nani sinia sina, na nini tena, sema vikombe, mwiko. Mtu ambaye alikuwa anatembea akimwona anagana, Mwili huo, pesa ipo, wala hakuna mtu akuamata. Ni hivi, Yesu aliyetuita kwa jina lake anajua yote. Ni heri ukatakasa moyo wako, ukamrudia Mungu wako, akakusamehe, akatakasa kinywa chako. Haleluya! Isaya anasema alipokufa mfalme Uzia, ndipo nilipomuona Bwana, ndipo malaika wakachukua koleo la moto lenye mkaa wakaniwekea katika kinywa changu, nikasema, ole wangu, mimi ni mtu mchafu na nakaa katika watu wenye midomo michafu, nimemuona Bwana. Haya maisha tuliyo nayo ni maisha ya kutembea. Nehemia, usituone si wachungaji tunasimama hivi, ipo kazi. Itwa uwe mchungaji ndio utajua. Kila jambo ukikaribia mtu unasema huyo mkali, unataka awe mpole uendelee kunywa pombe, awe mpole uendelee kuzini, awe mpole uendelee kufanya mambo ya ajabu. Haleluya! Yule mama siku moja nikampigia mtoto wake simu. Mtoto wake nafikiri namfahamu, alikuwa amenunua nyumba pale hapo, ilikuwa hiyo nyumba sio ya nani, walinunua hapo juu. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, asante sana, ubarikiwe. Mama aliniambia, nikamwambia uinuliwe, upewe sifa wewe kwa hayo yote unayoyatamka.
Neema ya Bwana ikikushukia, nyamaza. Baraka za Bwana zikija, nyamaza. Usiende barazani pa wenye mizaa na kuenda kusema mambo yasiyokupasa. Tumeokolewa kwa neema, tumeokolewa tufanye kazi ya Mungu. Mwingine akikuona wewe unataka kwamba unatetereka, unataka kuanguka, anafurahi ndani ya moyo wake. Haleluya! Anashangilia, anasema mimi ni fulani na mimi ni fulani. Neema ya Bwana ikikushukia, Yesu anataka uisimamie hiyo hiyo. Halo, Yesu anarudi kulichukua kanisa. Amesema wanafunzi sema mtasikia tetesi za vita. Hivi watu hawachukiani sasa? Hawasalitiani? Unakuta baba anamuua mtoto, mtoto anamuua mama, mama anamuua binti wake. Hizo ni dalili alizisema Bwana Yesu. Nilisema siku ya juzi kwamba watu walio wengi katika maisha yao ya utakatifu wao, neema ya Bwana inapokushukia, simama mahali ulipo na Mungu atakubariki. Mwisho tunakwenda, Yesu anarudi kuchukua kanisa. Na baada ya Yesu kuchukua kanisa, kitakachofuata sio ubembelezo, inakuja dhiki kuu. Sijui mnaelewa hilo. Baada ya kanisa kuchukuliwa, inaanza dhiki kuu ambayo yale maisha uliyoyachezea ukiwa na Yesu hutayaona. Hutayaona. Watu wanaona mimi nimejenga msauzi, mimi nina gari, mimi nina hela. Hayo ni yani ni bure. Itakusaidia nini ukiupata ulimwengu wote una vitu vyote ukamkosa Mungu? Hii dunia tunayopita ya shida. Usione mtu anateseka ukamdharau, usione mtu ana pesa ukamdharau. Wewe muombee kwa Bwana, Bwana apate kumbariki. Yesu anarudi kulichukua kanisa lake la watakatifu wake. Yesu aje kuchukua kanisa la Romani, kanisa la kwetu hili, anachukua wateule walio safi, walioacha dhambi, mioyo yao iko safi, ndio waende hapo. Nafikiri kwa kuwa nimeanza hii habari za mwisho, nitakwenda mpaka kwenye unyakuo mida inayokuja, si ndio? Jinsi ya kunyakuliwa, tunanyakuliwaje? Nitakwenda, tutaingia kwenye dhiki kuu. Tukitoka kwenye dhiki kuu, tutaangalia wale watakaobaki kwenye dhiki kuu ni watu gani. Tukimaliza hapo, nitaenda kwenye vita ya Armagedoni huko. Nikitoka vita ya Armagedoni, nitakwenda vita ya Gogu na Magogu, nitakwenda kuangalia ulimwengu.
Hivi leo ukiangalia ulimwengu mzima, watu wanaomboleza. Haleluya! Watu hawataki kuambiwa, watu hawataki kutubu, watu hawataki kumpa Mungu yaliyo yake. Watu wamekaa hivyo hivyo. Biblia inasema hivi, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Uvumilivu pia Yesu akirudi mimi nitapambana naye. Ana nguvu ya kutisha. Kama aliambia bahari kakauka, kakauka, utamshika vipi? Tengeneza maisha yako ukiwa kanisani. Kule kukaa kanisani sio kwamba wewe uko safi sana, ni neema ambayo Bwana amekupa uendelee kuwepo kanisani, uyasikilize maneno ya Bwana. Haleluya! Leo mimi nikwambie, ulikuwa na marafiki wengi, mnashare vitu pamoja, leo wamekuacha, lakini Mungu hajakuacha. Hao watu wa duniani unaowaona wengi wameweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Haleluya! Mimi nilikuwa na marafiki zangu, nilipookoka wakaniacha. Nilikuwa na watu wenye fedha, akisikia siri yako, ukimpigia simu anasema wewe unataka hela. Maana matajiri walio wengi zamani, ingawa sio wote, akiona anapigiwa simu na maskini anamkatia, huyu anataka hela, huyu anataka kitu fulani. Bwana Yesu atusaidie. Wewe jiulize mwenyewe, wale uliowafanyia mambo mengi, uliowasaidia misaada, uliwanunulia vitu, unao leo? Walikuacha njia panda, au wao ndio wanageuka kukusema wewe, au wao ndio wanageuka kuwa maadui zako, au wao ndio wanakutegea tanzi wewe. Haleluya! Yesu akasema migogoro mingi kwenye vyama, migogoro mingi kwenye nchi, migogoro mingi kwenye familia inatokea. Ni unabii aliotoa Bwana Yesu akiwaambia wanafunzi wake walipokuwa wapi? Kule mlima wa Mzeituni. Bwana Yesu atusaidie. Uone watu wanakuchukia. Wapo watu wanakuchukia, aidha kwa biashara yako, aidha kwa mambo yako unayoenda nayo, aidha kwa kazi unayoifanya, wanakuchukia. Hata mimi wapo wanaonichukia. Wapo. Kama unamchukia Samia utashindwa kumchukia Ruta. Halo. Wapo wanaokuchukia. Usifikiri uko salama. Wako watu wakikaa wanaanza kuzungumza habari zako, kukuteta, kusema mambo yao ambayo hayafai. Anza kujadili. Yesu aliyasema, anasema wengine watawapeleka hata mabarazani na kuwasaliti na kuwaua. Kuna kuua kwa aina hizo, kuua mwili na kuua kiroho. Unaweza ukamuua mtu kiroho kwa maneno yako yasiyofaa, ukamuua mtu kiroho kabisa. Na mtu anayefanya hayo huwa hajui kwamba anayafanya. Ipo nguvu ambaye haijui inamsukuma anaenda kufanya hayo. Nilikwambia, unakuta mtu yuko kanisani, mwingine anataka kuondoka, si utoke tu uende, si uondoke tu hapo uende. Aondoka aende wapi? Hiyo ni nguvu nyingine ya kumuua huyo mtu kiroho. Alishapokea mambo mazuri ya Mungu, usimuue wala usimuumize, muache akae, kwa sababu mmekutana kanisani. Mimi si nimekuta kanisani, utanishauri mimi nini? Uwezi, nina msimamo nilionalo mtu wa Mungu. Kama watu walishindwa kunisaidia wakati natenda dhambi, leo watanisaidia niko kwa Kristo. Huyu Mungu peke yake tuliyemwamini, mtegemee huyo huyo, wala usiache. Usiwe na walimu wengi, kuwa na mwalimu mmoja akusaidie maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Acha kujipendekeza. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Yesu akawaambia, Injili itahubiriwa ulimwengu mzima ili iwe ni nini? Ushuhuda. Nani yuko tayari atusomee kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5? Haleluya. Amen. Nasoma katika jina la Yesu. Naona mnachelewa. Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwepo na nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi,
Wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasio wapenda wakwao. Halafu tunakuja kwenye wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda, turudie, kuliko kumpenda, wenye mfano wa nini, lakini wakikataa nguvu zake, nao ujiepushe nao. Haleluya. Mtume Paulo anamwandikia waraka wa Timotheo, anamweleza habari hizi kwamba nyakati za mwisho kutakuwepo na nyakati za hatari. Sasa hivi kila kitu ni hatari, biashara ni hatari, mwili ni hatari, mshahara ni hatari, maisha yako ni hatari, chakula ni hatari. Nyakati za hatari, watu watakuwa wenye kujisifu wenyewe, watu wenye kupenda fedha. Haleluya, amen. Kwa nini anasema watu wenye kupenda fedha? Hata mimi pesa naipenda. Nani asiyependa pesa? Lakini unaipenda pesa mpaka inapitiliza, unakwenda kufanya maasi. Kuna watu wengine wanatumia pesa zao kuharibu maisha ya watu wengine. Kuna watu wengine wanatumia pesa zao kuwafufulia watu kesi ambazo hazifai. Kuna watu wanatumia pesa zao kuharibu watoto wa wengine. Kuna watu wanatumia pesa zao kuanza makesi au kuondoa mipaka, fulani ana pesa, pesa yangu itanisaidia. Nataka nikwambie, Yesu aliyaona, akawaambia wanafunzi hawa. Mtume Paulo anamwambia mchungaji Timotheo, huko nyakati za mwisho yatakuwepo haya, utaona watu wakaidi, wasiopenda mema, wasiopenda suluhu. Kuna watu hawataki kusuluhishwa. Haleluya. Ukampeleka kwenye baraza la usuluhishi au kwa watu wa kumsuluhisha, hataki. Hiyo ni roho kamili, hataki. Haleluya. Utakuta sasa hivi wa baba wa mama, mambo wanayoyafanya hayafai, ni nyakati za mwisho. Wewe ukitaka nenda mjini kule ukajionee, watu wanajiuza. Leo utakuta wababa wanasuka nywele, wanaweka hereni, mama tena ndiye amekuwa hatari, anavaa masuruali tu. Utakuta mtu yuko kwenye suruali, mwanamke, mke wa mtu huyo. Na nyie wanaume, usimnunulie suruali mke wako, utatangaza vita ya shetani kuingia kwenye mji wako. Hapa kuna watu wana suruali. Utakajua ulipokaacha kasuruali kale. Kwani suruali ni ufahari? Suruali ni maepuko ambayo wewe kwa Kitanzania mwanamke kuvaa suruali haipendezi. Sasa si ni vazi tu, vazi ni vazi. Mbona si hatuna maski? Mbona si wanaume hatuna maski wala blouse? Ashukuriwe Jehova, mimi nilivaa blouse kipindi cha shida. Nilikuwa navaa blouse kipindi kile sijapata. Mungu akubariki sana. Unaona wananitunza leo. Wewe hela yako huwezi kutoa mpaka ukanunue mawese au miwa au vitumbua. Haleluya. Nilikuwa navaa blouse na suruali sio na mifuko huku. Ninyi hamjui mimi ukinitaabisha kwa shida nilizozipitia, nikimlilia Bwana atakuangalia. Haleluya. Hivi wewe Igunga uliwahi kumwona wapi? Mke wangu ni shahidi. Tunafua nguo kwamba kesho ni ibada, Jumamosi ndio nafua suruali, nafua shati, nakaa ndani ili shati ikikauka ile suruali nivae Jumapili. Bwana Yesu. Kabla nilikuwa navaa, wanaofahamu, nilikuwa navaa tai naweka nani ya kipepeo. Ubarikiwe mama yangu. Yesu yuko hai. Ubarikiwe sana. Yesu yuko hai. Haleluya. Mimi nimezipitia shida, ndio maana namhubiri Yesu kwa nguvu zote. Huwezi ukanidanganya. Kama ni kulala njaa tumelala, kama ni kukosa pesa tumekosa, kama ni
Tumekosa maji, tumekosa. Haleluya. Watoto wangu wanajua shida tulizozipitia. Hujawahi kuona wanaomba cha mtu au wanakwenda kwa mtu kusema nisaidie nifanye nini. Hawawezi kwenda huko. Maisha tuliyoishi nao ni ya shida. Mimi nimepigwa kwa ajili ya Injili, nimeonewa kwa ajili ya Injili, nimepelekwa sungusungu kwa ajili ya Injili. Haleluya. Watu wananisaliti tena wa humo humo kanisani. Haleluya. Bwana akusaidie. Humo humo kanisani akazuka mama mwingine tena humo humo kanisani, anasema mchungaji ameiba nyumbani kwangu. Lakini huyo mtu nimemtoa mapepo, alikuwa anateseka na mapepo, alikuwa anahangaika na mapepo. Mchungaji amekuja hapa ameiba mchele, ameiba sijui nini. Nikamwambia mimi toka nimeokoka, hata kama sijaokoka, sijawahi kugusa kitu kinaitwa wizi. Usituone tunahubiri, tumepita magumu, tumepita shida. Haleluya. Mimi waliponipeleka barazani, Francis, nikasema hivi, naomba mumuulize anataka nini. Nilipwe mchele wangu. Ulikuwaje? Ilikuwa ni debe moja na chenga. Mimi nichukue chenga. Anasema maneno hayo yametumwa na shetani. Nina gunia 60 za mpunga ndani. Nina mahindi gunia karibu 20, nina michembe ya kutupa, mabata nyumbani yanazagaa, yeye nyumbani kwake hakuna kitu. Sasa mtemi mmoja wa sungusungu akamuuliza, tukisimama kwenye ukweli, wewe na mchungaji ni nani anaweza kumwibia mwenzake? Neno la Bwana litasimama, mtetezi wetu yuko hai, atakutetea hata kama utaonewa. Ubarikiwe sana. Mtetezi yuko hai. Tukaenda barazani, yule mwenyekiti wa kijiji akasema, mchungaji Luther tunamfahamu huyu mama huwa anaomba mvua zikosekana, mvua zinanyesha, mwache alivyo. Nikamwambia hivi, namlipa mimi huyu, namlipa tena, namlipa gunia, sio debe, na ninampa hela kwenda kukoboa mpunga huo, akakoboe. Haleluya. Alikuwa ni mwanakwaya. Flora. Amekumbusha jina. Flora alikuwa sio Flora huyo. Huyo hakuwepo kijijini. Bwana Yesu atusaidie. Mwanakwaya anaimba, akianza kuimba mpaka unaona watu wanafanya hivi. Nikwambie, kuna watu wengine akikwambia neno mpaka unatetemeka. Kumbe ni pepo tu. Haleluya. Niliwahi kukwambia mwingine watu wametazama, uwe na macho ya kiroho na kusikiliza, utambue huyu ni wa Mungu, huyo sio wa Mungu. Atakuja kwa njia ya kukulaghai kupitia, kumbe sio wa Mungu, ni mtu wa kawaida tu. Nakuta wamama na vijana na mabinti, jamaa ameabudishwa, akaanza kunena pale, nena baba nabii wa Bwana, nabii uchungu wa Kristo ukaniingia, huyo nabii wa Bwana yuko hivi, nena baba, nena nasi. Nikaenda nikatoka na nikakurupuka, nikaenda nikamkuta, nikabandika mkono juu yake, nikasema Roho wa Bwana watii manabii, wewe ni nani? Kutama pepo zikaanza kumvuruga hapo, lakini watu wameabudishwa masaa matatu, wanaabudu, wanaimba, na ndio maana anaweza kusimama mtu kwenye sifa, ametoka kutenda dhambi, huna macho ya kuona ukamsaidia, atakuabudisha na wewe utalia machozi. Kumbe unasema ni pepo. Haleluya. Alipomaliza watu wasema, kumbe mchungaji huwa kuna na mapepo. Kama ulikuwa myajui kama huyo sasa, kumbe tumemgundua, hiyo sio roho hiyo, ni roho nyingine. Ndio akajua siku hiyo ni roho nyingine. Haleluya. Mwingine akajiamba, tuko pale naye hapa, akajiamba, hey, sikilizeni, sikilizeni, Yesu yuko karibu kurudi. Atuangalie yale unayosema, tuangalie matunda na matendo yako. Unaishi vipi na Mungu wako? Unadaiwa madeni gagale, uje tutabirie wewe. Wewe ni mchawi, uje tutabirie sisi. Muongo, uje tutabirie sisi. Huwezi.
Tukabandika mikono yake sasa. Sasa umegeuka tena kuwa mwizi, kuwa nabii. Kuweni makini, watatokea, watakudanganya. Nguvu ya Mungu kama una, utadanganywa. Unaipataje nguvu ya Mungu? Ni pale unapoamua kuacha dhambi ukajinyenyekeza kwa mkono wa Bwana na ukayafanya maagizo ambayo Mungu amekupa, utakuwa na nguvu ya Mungu. Haleluya! Sasa hivi watu wamejitokeza, ni nyakati za hatari hizi. Watu wanapenda pesa. Chukua, fanya hivi. Kuna wengine mlishanunua na mchanga hapa na mafuta umenunua. Ubarikiwe sana. Leo nakaa mkapi. Haleluya. Watu walishanunua mchanga hapa, wasikudanganye. Watu walishanunua vitu vingi, mafuta umejiungamanisha.
Nikupigia uko wapi? Mimi niko hivi hivi hivi.
Sasa sijali. Ukiombewa amini, Bwana atatenda. Utulie, usitapetape huku na huku. Tulia, msikilize Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Haleluya. Nimekwambia mwimbaji, mimi hapa watu niliowaombea na huko nilikotoka kijijini na watu wapagani, ningekuwa ninasema kama kwenye redio, kanisa hili lingejaa mpaka huko, lakini hatutaki tujitangaze kwa sababu ndio kazi tuliyopewa na Mungu tufanye. Toeni bure, mmepewa bure. Haleluya. Kwani watu wangapi hapa? Si mpo mkoa mzai au kizaa watoto wanakufa? Sasa hivi wanakufa. Hawafi. Amesema ndugu yangu, namkumbuka mama Mwinyi, walikuwa wamekuita majina mengi na walimu wenzako, mkikaa nao kumbe wanakuteta, huyu azaaki huyu. Lakini leo kuna watoto, si umefyatua tu na utafyatua na mapacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengi mko hapo, siwataji kwa majina, unajua. Haleluya. Siku moja umetendeka muujiza hapa, ngoja nikwambie watu wasiomtaka Mungu walivyo. Mtoto wa mwenyekiti wetu alifumba macho ghafla. Tulipomwombea akaona, sema hamna, alikuwa anajifanya, wanatembeza mitaani, alikuwa anajifanya. Ajifanye mtoto wake kuwa kipofu. Tuliona wenyewe hapa, tumeshuhudia wenyewe, lakini matendo hayo hutaki kuyakiri kwa sababu ndani ya ubongo wako inawezekana kuna wivu, kuna mafarakano, kuna shida, huwezi ukamjua Kristo anaendaje. Kuna kijana wangu hapa, muulize hapa. Walisema mke wako azai na wewe uzai, hamna mtoto, si yupo? Hey. Sio huyo, wengi hata wapagani. Mama hivyo ndio uliona muujiza mmoja. Kuna Muislamu mmoja alikuja hapa, amekaa muda mrefu hataki kujifungua na muda ulishapitiliza, akujifungua. Sasa hizo ishara mtaki kuziona mpaka za kina sijui nani huko ndio mnataka. Haleluya. Hakuna nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu wewe unayo. Unacheza na nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inapatikana hivi kirejareja tu, unaiokota kama mandazi. Hii hapa nguvu ya Mungu, wewe uweke mfukoni. Nguvu ya Mungu, jitoe, teseka katika mwili huu, uone Mungu atakavyokutumia, uone Mungu atakavyokulinda. Haleluya. Jamani, jana tulikuwa wote Bwana yeye Johnson ndiye amkuwepo, huyu alikuwepo.